Sisi kama Young Africans namba moja tumeipokea vizuri draw ambayo imepangwa leo na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika la CAF, na nichukue pia fursa hii kuambia mashabiki wanachama Young Africans, hakuna timu ndogo kwenye michuano ya Champions League. Kila timu ni kubwa na kila timu inabidi klabu ijiandae kwa 100% tuweze kufanya vizuri. Tuna muda mrefu sana hatujacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Last season tulikuwa na msimu mzuri kwa maana ya kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF, na msimu huu malengo ya uongozi wa Young Africans ni kuona kwanza tunafika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wanachama Young Africans, tumepokea draw na sasa tuhamishe nguvu zetu, tuhamishe dua zetu kuhakikisha klabu yetu inacheza hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu unaofuata. Kwa maana ya quality ya team nimezungumza, ASAS of course ni timu ngeni kidogo kwenye masikio ya Watanzania, lakini ukipita mitandaoni utaona ni timu ambayo ina miaka zaidi ya 30 toka kuanzishwa kwake. Kwa maana hiyo ni hauwezi ukakompea na Yanga miaka 88 na 30, lakini pia sio timu ngeni kiasi hicho cha kufanya kwamba ionekane timu ngeni kabisa. Wako Djibouti, wanamilikiwa na taasisi ambayo financially pia iko vizuri. Kwa hatutaki kubeza timu yote. Tunatakiwa sasa hivi tutoke na kauli moja, tupeleke ujumbe unaofanana kwa benchi la ufundi, kwa wachezaji wetu, kwamba focus yetu ni kucheza hatua ya makundi.